George Kaminyoge ni mfanyakazi ambaye anafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi, mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji mdogo Mlowo. Hivi karibuni nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa TUGHE Taifa kwenye uchaguzi ambao ulifanyika Dodoma tarehe 29. Kimsingi ninaweza nikasema kwamba namshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa wenzangu wana TUGHE Taifa kuniamini, lakini niseme tu kwamba mafanikio haya mimi nayaambatanisha kabisa na malezi ambayo nimeyapata kutoka kwa viongozi wangu ngazi ya wilaya, halmashauri ya wilaya Mbozi. Wamenipa exposure, kunipa kuwa mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji Vwawa na sasa Mlowo. Hiyo imenipa uzoefu mkubwa wa kuweza kufanya kazi na watu wa ngazi mbalimbali, lakini pia halmashauri ya wilaya Mbozi ina mahusiano mazuri na vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo tunafanya kazi zetu kwa ushirikiano mkubwa na baraza la madiwani, lakini pia na viongozi management ya halmashauri. Hiyo imenifanya nikawa na nafasi kubwa ya kushiriki kwenye shughuli za chama changu cha TUGHE kwa ngazi ya mkoa mpaka taifa. Na hata nilipokuwa naomba nilikuwa na baraka zote. Kwa hiyo mafanikio yangu katika hili siwezi kushindwa kuyafungamanisha na halmashauri, lakini pamoja na mkoa wangu wa Songwe. Na pengine niseme tu kwamba TUGHE ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya ambacho kimsingi kimeundwa kwa ajili ya kuhimiza wajibu, lakini pia na kutetea haki za wafanyakazi kwenye maeneo hayo. Na sisi kwa sasa hivi, mimi kama mwenyekiti na wenzangu, tumejipanga kwamba kuundwa kwa TUGHE kama nilivyosema, kwa maana kwamba ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya, kinatakiwa chama sasa tukipeleke kwa wanachama ambao ni wahusika, na tutafanya hivyo kwa kuimarisha utendaji wa kamati za utendaji za mikoa. Kamati za utendaji za mikoa zinakuwa na wajumbe kama 17 hivi, 17, 19, lakini zimekuwa zikifanya kazi kwa kusuasua wakati mwingine. Sasa tunataka tuende kuziimarisha ziwe na uwezo wa kufanya ziara kwa wanachama wetu, waweze kuwafikia wanachama wetu kwenye maeneo yao, kwenye matawi, na kama kuna shida ndogo ndogo au matatizo yote yanayojitokeza kule, wawe na uwezo wa kuyashughulikia, na yale ambayo hawawezi waweze kuyapeleka kwenye ngazi za juu ambazo ni ya mkoa, lakini pia na kitaifa. Lakini kingine tunataka tujielekeze zaidi kwenye miradi midogo midogo. Tunayo miradi mikubwa ambayo tunapanga kuifanya ambayo ni mikubwa, lakini kwa sasa hivi tunadhani pia ni vizuri kuwa na miradi midogo midogo ya kimkakati, ambayo miradi midogo midogo hiyo inaweza ikawa na manufaa makubwa kwa wanachama wetu. Mfano, nitolee tu mfano, simaanishi kwamba ndio inaweza kufanya, lakini nitoe mfano. Kwetu sisi TUGHE tuna utajiri mkubwa wa rasilimali watu wa karia mbalimbali. Tuna madaktari, tuna wauguzi, tuna watu waliosomea masuala ya fedha, waliosomea masuala ya maji na vitu kama hivyo. Sasa tunaweza tukaamua kwa mfano tukasema tukaangalia kwa mfano eneo labda let's say Mbeya, tukakaa na madaktari na wauguzi tukawauliza magonjwa, asili ya magonjwa mengi ambayo yanapatikana labda pengine kwenye hospitali zetu za kanda hii ya kwetu huku. Wakatupatia kutokana na research yao wanavyoona wao ni wagonjwa aina gani wanaofika mara kwa mara pale. Kwa ambacho tukafanya sasa hapo ili kubadilisha hiyo changamoto kwenda kuwa fursa, tukaamua pengine kuanzia hata kama ni duka la madawa baridi. Na kwa sababu tuna madaktari na kwa sababu tuna wauguzi, wakatusaidia taratibu zote. Na maduka mengi haya yanaanzishwa na watu pengine kwa mitaji ya milioni 5, milioni 10, milioni 2, milioni ngapi. Sasa sisi tukatenga pengine hata kama ni milioni 30 hivi au milioni 40, tukaweka duka kama hilo. Hilo duka tukaielekeza. Hilo duka tukaielekeza kwa mfano kwamba Bei kwa sababu tutakuwa tunanunua dawa nani MSD, tukaelekeza kwamba bei ya dawa isiwe kubwa iwe ndogo, kwa sababu wanufaika wa nani wa huduma hiyo watakuwa ni wanachama wetu. Anaenda hospitali anakosa dawa ya aina fulani, akienda kwenye duka letu akutane na unafuu wa bei ya nini ya dawa. Lakini kwa sababu ili aipate kule pengine kutumia njia ya bima NHIF, mama wetu anaenda hospitali anakosa pengine dawa ya aina fulani muhimu, akienda pale anaipata kwa bei ya chini nafuu. Na akipata hivyo kwa bei ya chini nafuu, ni rahisi na wengine kuja na wengine kuja, na matokeo yake kitakachopatikana sasa kile kisaidie kunani kutunisha mfuko wa chama kimkoa. Lakini pia tunaweza kusema kwamba chama chetu kama pengine tukaanzisha mfumo mdogo kwa sababu pia tunao watu ambao ni wataalamu wa investment. Tanzania Investment Center ni wanachama wetu na wengine wa aina hiyo, Hazina ni wanachama wetu. Tukatengeneza mfumo wa kuwa pengine na SACCOS ya aina fulani hivi ambayo ni ndogo. Hiyo SACCOS tukaongea na maybe na NMB au CRDB au Tanzania Bank of Posta, tukaongea nao wale ambao tutakubaliana nao, tukawekeza pale hela yetu kidogo, ambao wanakwenda kukopa wakope wanachama wetu kwa riba ndogo, sio riba kubwa, riba ndogo. Tukifanya miradi midogo midogo kama hii ambayo kimsingi itakuwa na msaada kwa wanachama wetu, itasaidia kwa sababu wanachama wetu sasa badala ya kwenda kukopa pengine huko kwenye nani huko pembeni huko kwenye taasisi ndogo ndogo hizi ambazo wakati mwingine zinashikilia ATM kadi zao, lakini kwa sababu tuna utaratibu wa kukopeshana pale, kukawa na utaratibu mzuri tu kwamba mwanachama wetu anakwenda kukopa pale, lakini anayepitisha mkopo wake, anayedhamini mkopo wake ni tawi lake, anayepitisha ni viongozi wa mkoa, na akakopa kwa riba ndogo, sio riba kubwa. Wenzetu wa chama cha walimu wana benki ya walimu, lakini sisi hatujakuwa na benki ya nini ya TUGHE. Wao wana benki ya walimu. Sisi tukajielekeza hapo. Wanachama wetu tukawaambia kwamba mikopo midogo midogo 200,000, 300,000, 500,000, hivi vitasaidia sana kuwaheshimisha wanachama wetu. Hawawezi kufikia katika hatua hii ambayo anaenda kukopa sehemu huko alafu anamnyang'anya kadi, alafu inakuwa haileti heshima kwenye sehemu yake. Lakini miradi mingine midogo midogo, unaweza ukaweka miradi midogo midogo kama vile miradi ambayo tunajua tukiwekeza kwenye mradi huo, huo mradi unaweza ukarejesha fedha na kutunisha mfuko wa chama kwenye ngazi ya mkoa, na pengine tukapata na gawio kwenye ngazi ya nini ya taifa. Haya ndiyo ambayo tunafikiria kwenda kuyafanya sasa hivi, na tunadhani kwamba ili tuweze kuyafanya vizuri, ili vyote vifanikiwe, ni lazima tuimarishe swala la ziara kuwafikia wanachama wetu mahali walipo, wawe ni Msongwe, wawe ni Isoko, wawe ni Momba, wawe ni Kagera, wawe ni Kigoma, wawe ni Mtwara. Lazima tuwafikie na tuwafikie, tujue matatizo yao ni yapi, tukae nao, tuongee nao, tuwahudumie, kwa sababu hiki chama kimeanzishwa kwa mujibu wa hayo, kwamba tuwaeleze wajibu wao ni nini. Unajua cha msingi hapa ni kueleza mtu wajibu wako ni nini, lakini then baada ya kutimiza wajibu wako haki zako ni zipi, ni mahali gani ambapo ukikosea au ukachukuliwa hatua na mwajiri, chama kitakuwa rahisi kukusaidia. Ni mahali gani ambapo tunatakiwa tukusaidie hata kabla hujakosea. Hayo ndio ambayo tunataka tunajielekeza katika hilo. Kama nilivyosema, kwenye mifumo iliyotokea sasa hivi kuna mifumo, unajua sisi vyama vya wafanyakazi ukiangalia uendeshaji wake tunategemea ada ya wanachama. Sasa wakati mwingine tukipata nani makusanyo ya kutosha kwenye ada, inakuwa ni rahisi pia na sisi kufanya nini, kutoa huduma kwao. Sasa mara nyingi wakati mwingine inatokea kunakuwa na shida ya kupata zile ada kwa wakati, kutokana na labda pengine deduction, labda pengine wizarani kumetokea hiki, labda pengine mifumo imebadilishwa hivi. Lakini tunasema ni mambo ambayo ni madogo, ni masuala tu ya kujua utaratibu ukoje sasa hivi, ili kusudi tukijua namna ya kuenda ni rahisi pia na sisi kujua kwamba okay, kipindi fulani tunafanya hivi. Na ndio maana nimezungumzia kwanza miradi ya kimkakati, ili ikiwezekana pengine tuanze kujiondoa katika utegemezi wa hizo ada za nini za wanachama.
Na bahati nzuri katiba yetu sisi ina accommodate yote hayo. Ukienda kwenye ibara yetu ya 9 kifungu kidogo cha kwanza A ndio kinazungumzia ada, lakini E, yani ile E maana E na F inazungumzia masuala mengine hayo, kwa mfano ya miradi midogo midogo, lakini na mapato yanatokana na tozo za amana. Kwa hiyo tunataka tujielekeze huko ili kupanua wigo wa mapato, tuwe na uwezo wa kuweza kuwahudumia vizuri nani wanachama wetu.
Okay, lakini ipo kwenye nini?
Kwanza mikopo umiza, ndio maana tunataka ndio lengo kubwa letu sisi kwamba sasa mwarobaini wake, kwa sababu huyu mtu ukimwambia usiende kukopa kule inakuumiza, sasa hana alternative, anafanyeje? Ndio maana tunawaza kwamba at least kila mkoa wanaweza kufanya kitu, kuwa na kamtaji ka aina fulani ili kukopeshana, kupunguza maumivu. Lakini tukisema tu kwamba tukienda kuzungumza tu kwamba usikope, sasa mtu wakati mwingine hana ada ya mtoto hapa, pengine imepelea shilingi 500,000, hakwenda kuumizwa kule. Na pia wakati mwingine unakuta wakati mwingine mtu hata ile kiwango kile ambacho anatakiwa bakie nacho kimeshindikana, kwa maana ya hawezi kwenda kukopa tena kwenye benki kama NMB, CRDB, Barclays na vingine, lakini inabidi azunguke aende kwenye mikopo hiyo ya kibanda umiza hiyo, ambayo sisi huko ndio tunakotaka tuwatoe watu wetu wote, wanachama wetu. Lakini pia hata wastaafu wetu sisi tunakwenda nao mpaka kuhakikisha kwamba anapata mafao yake yote yote, mafao yake yote. Lakini pia kama mnakumbuka kulikuwa na swala la kikokotoo. 2018 mwezi wa 12 tulikuwa na baraza kuu pale Dodoma. Kuna tamko tulilitoa sisi ambao tulimuomba moja kwa moja, alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli, kwamba baba wewe ni baba, hiki kikokotoo ni kigumu. Na kweli Mheshimiwa Rais hata alipowaita wale viongozi wote wa vyama vya wafanyakazi akasema kuna watu nimesikia wanasema eti baba wewe ni baba, kwa hiyo nimeamua niwaite. Kulikuwepo na dada yetu mmoja ambaye alikuwa anasimamia ule mfuko ya SSRA, kidogo alikuwa hajatuelewa, lakini tulipokaa tukaongea, Mheshimiwa Rais akawaalika viongozi wetu. Wakati huo mimi sikuwa kiongozi, nilikuwa ni mjumbe tu wa kamati kuu taifa. Wakaitwa wakakaa kule, akasitisha kwanza kutumika kwa kile kikokotoo mpaka mwaka kesho kutwa ambapo ndio alitoa hiyo grace period. Na bado tuna kamati ambayo tunaendelea kuwasiliana na serikali kuhakikisha kwamba ikiwezekana yale yaliyowasilishwa mwanzoni yabadilishwe ili kuwe na unafuu, kuwe na kitu tunaita win-win situation. Mfanyakazi au angalau una mkupuo ambao unaweza kumwezesha kutengeneza maisha, wakati huo huo tukiangalia namna ambavyo serikali na yenyewe itaimarisha hii mifuko kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini wakati huo huo sisi pamoja na hayo ya nini ya kikokotoo na mengine hayo, bado sisi mfanyakazi akistaafu hatumwachi, tunaenda naye mpaka tuhakikishe amepata vitu haki zake zote. Hatusemi kwa sababu bwana leo mwezi huu yani uchangiaji wako umekoma basi wewe mwenyewe, hapana, kwa sababu anakuwa ametuchangia miaka mingi. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba michango yake yote, na mpaka sasa hivi na orodha ya wastaafu, lakini wengine tumeshughulika nao wameshapata mafao yao, tunaendelea. Lakini pia tunajua tutakutana na viongozi wa kiserikali pia kwa ajili ya kuongea nao kuhusu wale ambao hawajapata. Hata juzi juzi wakati ule siku ile ambayo nilikuwa nafanya nini, ambayo kulikuwa na uchaguzi, bado viongozi wetu wa kitaifa walikiri kwamba mifuko yetu hii inatakiwa iongeze kasi. Kuna tatizo moja kwa mfano ambalo halifanani na ile la wastaafu kidogo, ni kwamba mwajiri wakati mwingine anamkata nani mtumishi, yani ile fedha ambayo ingeenda kwenye mifuko ya hifadhi ya nini ya jamii, lakini haipelekwi. Kwa hiyo mwajiriwa anapokwenda kule anakutana na anategemea kupata fedha, anakuta kwamba mfuko unasema hatujawahi pokea nini. Tumepata hizo kesi. Nimefanya ziara Kagera, nimefanya ziara nani Geita, nimefanya ziara Shinyanga, nimefanya ziara Tabora, nimepata hizo kesi za namna hiyo. Lakini zipo sehemu nyingi nchini. Sisi tunasema hivi, mfuko kwa mfano NSSF, PSSF ni mfuko ambayo ni ya hifadhi ya jamii. Mmoja ni wa unahudumu wafanyakazi wa serikali, mwingine unahudumu wafanyakazi kutoka private sector NSSF. Tunajua watu wameajiriwa kule na kazi yao, miongoni mwa kazi zao ambazo ni za msingi ni kuhakikisha kwamba mwajiri anawasilisha mafao ya nani?
Ya mfanyakazi wake. Na mfanyakazi of course naye anawajibika kujua kama kinapelekwa kule, lakini ana access ndogo, huwezi kulinganisha na yule ambaye ameajiriwa kwa ajili ya kazi ile. Mwajiri anatakiwa kupeleka kule, lakini asipopeleka, mtu ambaye ana uwezo wa kufuatilia kwamba haya mafao ya Comrade Nzunda au ya Kaminyoge anatakiwa yaingie huko ni mwajiriwa ambaye analipa kwa kodi za nini, analipa kwa nani, kwa michango ya nini ya wanachama. Anatakiwa aende afuatilie Mbozi na wanachama kadhaa ambao wanaleta makato yao kwangu, lakini ni yupi ambaye mwezi huu haijaletwa? Kwa sababu yakipelekwa kwake ndio huyu atakapokuwa na staff atayakuta. Kwa hiyo sisi tunataka tukae na viongozi wa mifuko hao tujaribu kukumbushana, lakini pia tuwatake wautimize wajibu wao, na hii tunajua kwamba ni la usimamizi tu, watalifanya. Wasipolifanya sasa, sisi tutatafuta njia. Kwa sababu gani? Tunajua asipotaka kufanya huyu, tuende kwa nani ili amfanye huyu afanye. Hicho tu ndio ambacho naweza nikakisema kwa leo kuhusiana na wastaafu, lakini pale na wastaafu watarajiwa.